Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabieni nafsi zenu katika ulimwengu huu. Kila wakati jua likichomoza na jua likizama, hapa katikati hisabia nafsi yako mwenyewe kabla hujahesabiwa katika mahkama Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu ahwanu alaykum fil hisab ghadan qabla an tuhasabu al-yawm. Hisabu inakuwa nyepesi siku ya Kiyama ikiwa mtu atahisabia nafsi yake leo katika maisha ya ulimwengu. Leo nimeswali swala ngapi? Leo nimesema maneno mangapi mazuri? Leo nimefanya jambo hili, leo nimefanya jambo hili, leo nimefanya jambo hili. Anahesabia nafsi yake mwenyewe katika ulimwengu huu, inakuwa wepesi katika mahkama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watazayanu lilardhi alakbar, zipambeni amali zenu mnapokuwa mnazihisabia. Usione jua linachomoza linazama, wewe ukaona siku zinaondoka. Kalla wa rabbul Kaaba, wewe ndio unapungua kwa hisabu uliokuwa umeichezea katika maisha ya ulimwengu. Pambia matendo yako kabla ya siku hiyo. Yaumaidhin tu'radhuna la takhfa minkum khafiya, siku ambayo Allah atakavyokuja kuibadilisha ardhi hii, sio hiyo, sio hii ambayo tunaoiona, ardhi nyingine, mbingu sio hizi. Yauma tubaddalu ardhi ghaira al-ardhi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Watu wanasukumwa, wanakokotwa, wanapelekwa wapi? Katika mahkama ya Allah, katika mahkama ya Allah. Watu watakiwa kutafakari nafsi yake. Leo jua limezama, ana nini katika jambo lake la kheri? Lakini sisi wapi na wapi? Siku inaondoka mpaka inazama, we hushtuki. Pengine ukiangalia nafasi za muda wa ibada na muda wa mambo ya kipuuzi, mpira umeangalia gemu hii imetoka imeingia gemu hii, umetoka pale umekaa vibarazani, umetoka pale umekwenda kadha wa kadha wa kadha. Madha qaddamta linafsika ya Abdullah, umetanguliza nini siku ya Kiyama, ewe mja wa Allah? Ya man qabru maskanu, ewe yule ambaye bado hujajua kwamba kaburi ndiyo maisha yako yanayokungojea hapo. Wa baina yadaihi mawqifuhu, na si kufa tu. Ingelikuwa kufa halafu ndio umekufa, ilikuwa jambo jepesi, lingekuwa kama ni wanyama, lakini malasaf kuna kusimamishwa katika mahkama ya Allah. Wanaru ghadan mauriduhu, na moto tunapita sote juu ya moto. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yote miongoni mwenu ila anapita katika sirat. Sasa ukijua kwamba kaburi linakusubiri, wadudu wanakusubiri walokuwa ndani ya kaburi, lakini tu si hivyo, kuna kusimamishwa katika mahkama ya Allah. Je, umeiandaa vipi nafsi yako kwa hii siku ya leo?
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.